Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Kristo. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Yesu. Atatuongoza. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Kristo. Taendelea kututendea makubwa katika maisha yetu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemwoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyu akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani, kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Basi binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua alimwona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma, akasema, "Huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania." Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza, akamwambia binti Farao, "Je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake Waebrania akulelee mtoto huyu?" Binti Farao akamwambia, "Naam, nenda." Basi huyo msichana akaenda akamwita mama yake huyo mtoto. Binti Farao akamwambia huyo mama, "Mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako." Basi huyo mama akamchukua mtoto akamlea. Mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, "Nimemtoa majini." Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Mose.
Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mungu ametuumba kila mtu na kazi yake na huduma yake. Kama umebeba huduma yake Mwenyezi Mungu katika mikono mwako, lazima uitekeleze, huwezi kufa. Na Mungu hutengeneza mazingira. Mungu huweka kila kitu in place, ndio wewe ambaye umebeba huduma yake katika mkono uweze ukaitekeleza bila kikwazo. Uweze ukaitekeleza bila kikwazo chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama umebeba agano lake Mwenyezi Mungu. Hata mazingira yawe magumu namna gani, Mungu hukuwekea mambo sawa, ili kwa sababu anajua kuna huduma fulani inatakana uifanye. Kwa hivyo hata mazingira yawe magumu namna gani, mbeba huduma yake Mwenyezi Mungu hafi. Lazima ataishi ili kazi ambayo Mungu aliweka katika mkononi mwake itimie. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ikatimie. Lazima ikatimie. Mungu amepangia kila mmoja wetu huduma fulani, na ni kwa sababu ya hiyo huduma, hata watu wakikufanyia nini, lazima, yani hiyo kazi ambayo Mungu amekupangia lazima utaitimiza, hata mazingira yawe magumu. Hata mazingira yawe magumu, lazima utaitimiza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye somo letu la leo tunaona huyu mtoto ambaye baadaye anapewa jina la Mose anazaliwa wakati watoto wavulana, watoto wa Waibrania wanapozaliwa wanauawa. Mama yake alimzaa wakati huo. Mama yake alimzaa wakati huo. Kwa hivyo, kwa sababu ni kama sheria ambayo imetoka kwa mfalme, inamaanisha ilifaa Mose afe, lakini kwa sababu Mungu ako na mpango na yeye, Mungu ako na ratiba na huduma fulani na yeye, hangekubali afe. Kwa hivyo mama yake alimficha. Mama yake alimficha. Mama yake alifanya nini? Alimficha. Imagine kuficha mtoto na watu wasisikie, kwa sababu na umemficha kwa nyumba na mnaishi maeneo moja na hao watu ambao wanatafuta watoto ambao ni wa kiume wawaue. Mtoto atalia, pengine mtu anaingia kwako kushtukizia, unamnyonyesha hapa ama unatoka kumwogesha, atamuona, atasema hey, huku ndani kuna mtoto wa kiume ilifaa awe ameuawa. Lakini kwa Mose hawakumfikia huyu mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko na huduma fulani ambayo Mungu alikuwa ameweka katika mikono yake. Yuko na huduma fulani ambayo Mungu alikuwa ameweka katika mikononi mwake. Kwa hivyo kuficha mtoto kwa miezi 3 sio rahisi. Lakini ilifika mahali ikawa ni vigumu. Yaani ikawa kama kwamba hiyo mbinu haifanyi kazi tena. Na mama angefurahia kuona mtoto wake akiuawa. Tumsifu Yesu Kristo. Akatengeneza kikapu, akakipaka lami, akamtia mtoto ndani. Kisha akaweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama uko na huduma katika mikononi mwako, hakuna kitakachokuua. Lazima utekeleze hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Jiulize, mtoto kwenye kikapu kando ya mto Nili, umeweka hapo na umerudi nyumbani kwenye majani. Nyoka inaweza ingia kwenye kikapu iume mtoto, mtoto akufe. Wanyama wanaweza kuwa wanakimbizana, msituni waruke wakanyage mtoto akufe. Lami itayeyuka, maji yaingie kwenye kikapu, mtoto akufe. Yaani ni mazingira magumu. Lakini hata yawe mazingira magumu, kwa sababu huyu amebeba huduma fulani yake Mwenyezi Mungu katika mkononi mwake, lazima itatimia. Lazima, hakuna kitu kibaya kitafanyika kwake. Yaani hata ule usalama kidogo unaweka unakuwa ni mkubwa sana. Mungu anaufanya ukuwe mkubwa sana. Mungu anaufanya ukuwe mkubwa sana. Mungu ataufanya ukuwe mkubwa sana. Atautumia tu kuutunza wewe. Ona vile wameweka mtoto huko kwenye majani kando ya mto Nili. Yaani tena umewekwa kwenye mazingira hatarishi, lakini bado uko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna huduma Mungu ameweka katika mikononi mwako. Kuna kazi fulani Mungu anakuitia, lazima utaitekeleza. Hakuna kitakachokatiza uhai wako. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Ona vile mambo inaendelea tu. Dada yake anachunga, naangalia sijui ni nini kitampata nani, my brother, naangalia. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye binti Farao akashuka mtoni kuoga na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu. Tena ukitaka kujua ni Mungu, Mungu anaweka kila kitu in place. Mbona tu binti Farao aje kuogea karibu na pale, karibu pale ambapo kikapu cha mtoto kiko? Angeenda kuogea hata kule kwingine hangeona kikapu, lakini karibu. Wakaleta kile kikapu. Alipofungua akaona mtoto mchanga analia, akamwonea huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Fikiria jinsi Mungu anavyofanya hata wala, kwa sababu binti Farao ndiye alikuwa na ameamurisha watoto wavulana wa Waibrania wauawe. Binti Farao ni mtoto wa Farao, lakini inamaanisha kwamba wale ambao walikuwa wanawaua watoto ndio wale ambao Mungu anawatumia adui kukuhurumia.
Mungu anatumia adui wa kuhurumia. Binti Farao alimuonea huruma. Naomba Mungu kwa njia ya kipekee wale ambao wanatutafuta, Mungu akawaekee huruma. Tunapokutana na sisi, wanapokutana na sisi wakatuhurumie. Hata kama walikuwa wamepanga mtafanya hivi, mtafanya hivi, wakikutana na sisi Mungu akawaguze na kuwekea moyo wa huruma, ili waweze kutuonea huruma. Tumsifu Yesu Kristo, waweze kutuonea huruma. Ili waweze kutuonea huruma. Yale ambayo wametendea wengine, yale ambayo wangetutendea kwa sababu ya huruma hawatatutendea. Imagine kuhurumiwa, kuonewa huruma na adui. Kuonewa huruma na nani? Na adui. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu wa kusababisha mambo kama haya. Kuokolewa na adui. Mtoto anaokolewa na adui. Mtoto anaokolewa na nani? Na adui. Na hata hawazi kumfanya chochote. Sema kwa sababu binti Farao akasema, huyu kwa vile anakaa ni mtoto wa mojawapo wa Waibrania tunamuua, kwa sababu baba yangu mfalme amesema watoto kama hao wafanye nini? Wauawe. Hakusema hivyo, ni huruma. Kwa sababu tumebeba huduma katika mikononi mwetu, Mungu atafanya maadui zetu watuhurumie. Immediately, papo hapo, dada yake yule mtoto akajitokeza akamwambia binti Farao, je, niende nikakutafutia yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Hata ili wazo lilitoka wapi kwenye huyu mtoto, kwenye huyu dada yake Mose? Niende nikuletee mtoto. Mama angekataa, kwa sababu huyu mtoto amebeba huduma kubwa ya Mungu.
Alikubali, nenda. Na mtoto na huyu dada akaenda akaita mama ya Mose. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda ukamwite. Binti Farao anamwambia mama wa Mose, mtunze mtoto huyu umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Yaani unalipwa kwa kulea mtoto wako, kwa kunyonyesha mtoto ambaye ni wako. Sasa saa hizi uko huru, mimi nimepewa huyu mtoto na nani? Na binti Farao nimlee, nimtunze. Sasa hakuna cha kumficha tena. Unalipwa kwa kulea mtoto wako, kwa kunyonyesha mtoto wako ambaye ulikuwa umemzaa na ulikuwa umeogopa kwamba angepatikana angeuawa. Ona jinsi Mungu anavyofanya mambo. Na jinsi Mungu anavyoweka kila kitu in place kwa sababu yako. Akapewa mtoto, akapewa mtoto wake. Sasa akamlea huru, akiwa huru. Na mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mose ambaye baadaye tukiendelea kusoma somo tuona yeye ndiye aliwaokoa Waisraeli kutoka utumwani, alikulia kwa nyumba ya Farao. Aliona kila kitu, Mungu alipanga kila kitu ni place. Nenda hapo kaone kila kitu. Kwa hivyo Mungu kwa sababu ako na mpango na wewe, hata mazingira ikuwe magumu, hauwezi kufa. Lazima utatimiza aliyokupangia Mwenyezi Mungu. Lazima hiyo huduma ambayo Mungu aliweka katika mkono mwako itimie. Lazima hiyo huduma ambayo Mungu aliweka katika mkononi mwako itimie. Hakuna mwanadamu atakayezuia. Na cha kushangaza sana, hata maadui ambaye nitakana wakumaliza hawatakumaliza. Mungu atawalazimisha wakuhurumie, Mungu atawalazimisha wakuwekee mikakati sawa. Mungu tu atafanya mambo yake, hawatajua. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe hiyo neema ya Mungu ya kukutunza wewe, kwa sababu kuna kazi fulani uko mbele ambayo inatakana umfanyie. Kuna huduma fulani ambayo Mungu anataka umfanyie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu kwa njia ya kipekee. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Nikiomba Mungu akatulinde.
Akatukinge na ratiba zote mbaya za adui, hata tukiwa kwenye mazingira magumu, kwa sababu kuna kitu fulani, kuna huduma fulani, kuna kazi fulani ambayo Mungu anataka atufanyie. Mungu mwenyewe atulinde. Mungu mwenyewe atulinde na atulinde kabisa. Atumie hata mikono za adui wetu kutusongesha mbele. Atumie hata mikono za maadui kutangaza usalama wetu. Mazingira yote ambayo inahatarisha maisha yetu, Mungu mwenyewe atutengenezee mbinu ya kusurvive ndani, atutengenezee mbinu ya kuishi. Ile neema ya Mungu, ule ulinzi, divine protection wake Mwenyezi Mungu uzidi kuwa juu ya maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu tufungulie njia na tunza huduma ambayo umeweka katika mikono mwetu. Usikubali adui akatuangamize au mazingira yoyote au hata sheria zikazime huduma ambayo umeweka katika mikono mwetu. Kile ambacho nataka tukufanyie Mungu, tuongoze tuweze kukufanyia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ulinzi kwanza, ulinzi wa huduma ambayo tumeibeba katika mikononi mwetu, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.